Alini drug. We went for a party, kwenye birthday party ya workmate wetu. Tulivyoenda kule, and then I don't know what's happening. Nimeamka nimekuta, kwa sababu he was drunk, half his confidence. Na kwanza nakumbuka siku alikuwa na gari la ofisi serikali. Namuuliza huwa, akaniambia kwani hujui? Wewe nani? Na maana hujui kwani nini? Nini? Naumwa, I can't even move, help me, I'm crying. Niambia wewe tomboy wewe, si tulijua umefungwa. Wewe tomboy wewe, tulijua umefungwa. Vipi mama? Alafu anaendelea kuvaa huko. Nikamwambia sasa naanza kusema, nikamwambia I will report you. Akaniambia nitakuua. Ushakumwagia tindikali huku nitakuua. And keep it shut.
And you couldn't say anything because ni mtu
Nikamwambia but unaniumiza kama mpumbavu nini? He take me out. Kwanza toka, akanisukuma, wakaja wahudumu Mikocheni pale ile hoteli inaitwa Regents. Wakaja wahudumu wakanikuta na bleed. I can't move. Kaniambia uko period, nikamwambia siko period.
And this was the second time umesema by virginity yako will break.
Yes, yeah. Na unajua nimekuja kugundua kumbe kila msichana atasoma, yani wanawake ndani malaya wanatiwatiwa ovyo. Nobody is believing you kwamba ni bikra. Pale naambia nimevunjwa bikra. Aamini. Nawaambia siko period, nipekee sio ni period hiyo bwana, avunje bikra huyo weka ametoka hotelini huko. Meneja anang'ang'ania kusema hivyo yule dada.
Yeah.
Kumake utakata. Yani she decided hapo I was bleeding out. Dada akaja ndo kuniangalia anatoka nyama huku.
Mm.
Anatoka damu, sio damu, yani anatoka ameumizwa.
Yeah.
Kuangalia nimechanwa, amechanika, ndo naenda ndo wananipeleka, wakanipeleka hospitali pale pembeni karibu ya Baraka Plaza. Ile inaitwa ni, no, ni Sanitas. Yeah.
Yeah, sanitize.
And then baadaye hapo yule nesi akaniambia wala usiripoti. Ameonyesha picha ya yule baba kwa sababu ni mkubwa kipindi hicho. Nikamwonyesha picha ya yule baba. Ila Mungu alivyokuwa mkubwa, Magufuli naye akaenda naye.
Mm.
Nikamwonyesha picha ya yule babu, akaniambia Media. Sasa imagine mimi. Alafu unaambiwa baba anapenda matomboy tu. Yeye anapenda kuwafanyaga matomboy hivi.
Really?
Kwanza anasema anashangaa nimekukuta tomboy una bikra vipi?
Mm.
Wenzako haonaga bikra. Yaani anaongea huku anavaa hapo, nalia. Yaani there's nothing happen. Uko period bwana. Nashangaa. Akisema mgumu. Au nimekugeuza? Yaani anaongea vitu it's like someone niambie nani ameniambia nani just niambie it's okay. Mimi sina shida na wewe kwa sababu I can niambie nani amekutuma. Just tell me. Sasa nikwambie vipi nitatoaje ubuyu? Namba yangu huyo hapa, kacha business card. Mimi yani anatoa business card. Baadaye ndo nikapanic. Nasema namshtaki, ndo akanifukuza nje. Na you know how powerful he is? Nobody care kwamba alikufanyia yuko ndani au yuko nje. Nikamwambia yuko ndani. Nani? Eh, mama twende hospitali. Huyo tunamjuaga. Ama hoteli makubwa if they do investigate there's a lot of things going on. Udidi ni mwingi kwenye mahoteli makubwa.
Mm.
Yeah. Do you think kwamba ni P Diddy tu anafanya ufuska?
Mm.
Tanzania yetu kuna wafuska zaidi ya P Diddy. Trust me.
Pole. Hilo jina la Strong is really, yani you deserve that name.
I'm still shocking kwa sababu it's mama tu, mimi naomba tu tumpigie mama kura kwa kweli. Kuna vingi vinazingatiwa lakini kuna ambao mama anazingatia ambao wanawake tulikuwa tunahitaji azingatiwe.
Mm.
Simsifu kwa sababu eti ni rais. Nasema mama anatutetea sana wamama.
Mm.
Yaani kuna vilio ambao vingi vilikuwa visikiki.
Mm. Mm.
Sisemi kwamba waliopita walikuwa wafanyi, lakini anatupa vipaumbele. Amesaidia wengi. Kwa hili wengi tumepona. Huwezi amini, yani ile juzi nimelia mama alivyowafunga, nimelia. Nimelia like I was like thank you God finally.
Yeah.
Finally.
Mm. Kama iliamsha hisia ambazo umepitia. Pole.
Yaani mpaka nashindwa. Siwezi.
Pole mami. Pole.
Kope zangu zinatoka.
Mm. Pole.
Pole. Pole. Pole mwaya. Pole. It's okay, pole. You're shaking. Pole. It's okay.
Basi ukinibembeleza nazidi kulia. Usinibembeleze. Yeah, just change the topic. I can't. I can't. Yeah, just change the topic. Siwezi. Siwezi. Naomba ni break. Break at a break too. I can't.
Welcome back kutoka kwenye break. Tulitabidi tupate break kidogo because it was so emotional over here. Topic ile tutaiacha kidogo because of maumivu ambaye Strong Icon anapitia, kwa hiyo we'll leave that aside. Lakini ningependa kukuuliza hiki kitu. You spoke about Lilian, mwanamke ambaye kwanza tunampa maua yake.
Lilian Kimaro.
Tunakushukuru. Lilian Kimaro.
Please.
Yeah. So Lilian Kimaro, popote ulipo tunakushukuru sana, na sisi tunaamini sisi kama sisi wabinti ambao bado tunakuwa tunapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo tunapopata mtu wa kukuona, unajua hakuna kitu kizuri kama mtu akuangalia machoni alafu akuone. Unajua kuna mtu anaweza kuambia you're beautiful, alafu kuna mtu anaweza kukuangalia akwambie you're beautiful. Mtu akikuona basi unashukuru. Na mara nyingi watu ambao wanatuonaga ni watu tofauti, yani sio kwenye familia, ni watu baki ambao wanakuona. Mimi mara nyingi mamangu anasemaga siku zote, anasaidiaga mabinti wengi, lakini anasema hivi, nataka na mimi one day mwanangu mtu aje kufanyaje, So Tunakushukuru sana.
Kumuona, kumsaidia, yeah.
Let's speak about Lilian. Yeah, Lilian, mlikutana wapi mara kwanza? Ni nani?
So Lilian amekuta kwenye my previous job ambao nilikuwepo nafanya at Oyster Bay. Kipindi hicho ndo Voda zinaanzishwa anzishwa. Yeah. Kwa hiyo nilikutoka kwenye mazingira ambayo kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa niko manipulate na yeye ndo alikuwa ndo boss pale, alikuwa anamiliki Voda shop. Kipindi hicho watu wanapewa ufranchised, kipindi kile Voda wanagaia watu franchised. Yeye naye alikuwa ni one of the people ambao alibarikiwa kuwa na pesa akanunua akawa shareholder na Vodacom. Kwa hiyo ukiziona zile Voda shop nyingi sio za Voda, za watu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mmoja wapo wa watu walikuwa wanamiliki Voda shop. So akaniona. Lakini Lilian hakuniona tu kwamba eti ni hakuniona, hakujiona tu shida yangu. Pia aliona uchangamfu wangu. Aliona kwamba I didn't deserve it. Kwa hiyo Lilian yeye kuniona mimi akasema, "Acha kazi, nataka nikuajiri." Kwa hiyo alikuwa bosi wangu for almost 7 years. Oh, no, almost 9 years. Yeah, alikuwa bosi wangu. Dada mzuri sana. Unajua kuna ule mtu anaweza kukusaidia from the beginning alafu baadaye unajuta. Kwa nini niliacha kazi kule? Bora ningeendelea kuchukua matako kuliko nibaki nije huku. Lakini the end of the day she become a hero to me. Alikuwa mwalimu kwangu, alinifundisha upendo. Alinifundisha kwanza sio mtu wa kukasirika, yule mama mpaka naogopaga. Sijui ni hajui kukasirika kukoje ama ni disorder wa kukasirika kwamba ana disorder ya kutokasirika, hajui kukasirika. Ukimuudhi, very professional. She's a lawyer. Eh? Kwa hiyo anakuita njoo. Sijui ni lawyer, sijui ni judge, I don't know. I think alikuwa sijui ni kati ya viwili. Kuna judge, kuna mwanasheria afu kuna nani? Ndio hao wawili.
Judge, yeah.
Yeah.
Lawyer and a judge, yeah.
Yeah, alikuwa mwanasheria. Alikuwa mwanasheria mkubwa Brela, I think one of the lawyers, yeah. Kwa hiyo ni mdada ambaye amesoma, anajielewa, mazingira mazuri, yuko vizuri, ni mzuri. Yeah, picha yake mtaiona hapo, mzuri mashallah.
Mashallah.
Yeah. Lakini ni mdada ambaye amesaidia wengi, sio mimi tu. Baada ya kukaa naye ndo nikaona I thought I was alone, I thought I was special. Kumbe kuna malaika bwana, kuna malaika, yani kuna watu duniani wanaishi wao ni wanasaidia tu watu. Alafu huwezi amini, I wish one day I could have been wale watu ambao aliwasaidia kwamba here is your present, have it. Unajua kuna wakati hata ifika birthday yake nasema sasa nitampa nini huyu dada? Cake it's not enough. Yani see, what can I do to you? Kuna mabosi ambao wafanyakazi wao ukiona wanawapenda, wanawapenda kweli. She was a nice Boss ever. Yaani ni yule bosi ambao ukitoka kwake ukienda kufanya kazi kwa bosi mwingine utaona anakunyanyasa. She is strictly, but she's so professional. Mzungu tuseme. Si unajua mtu ana roho ya kizungu, yani she's very good. Kwa hiyo ndo hivyo tulivyokutana.
Are we talking about ni huyu huyu Lilian ambaye aliwahi kuwa mke wa Mengi?
Yeah, yeah.
Okay.
Ndo huyo.
Alright.
Yeah.
Na mpaka leo relationship yenu ipo vipi?
It is still there, lakini it's not that close kwa sababu alishafanya maisha yake, mimi nafanya maisha yangu. Nishaacha kazi, kwa hiyo I'm doing my life now hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah. But we still good, tunaongea hivyo. Yeah.
Alright.
Yeah, ila currently muda sana hatujaongea, lakini si unajua watu wako busy bwana. I cannot say we communicate, lakini maisha yake sasa hivi sijui yakoje, ila ya kwangu na bado ninamwambiaga mambo bosi hivyo.
Uko busy. Yeah.
Unajua huwezi kumwambia mtu uko wapi, unafanya nini?
Yeah.
Come on, unajua bosi bosi tu.
Bosi bosi tu always.
Eh, lakini she's healthy, she's still alive, yuko poa.
Yeah.
Yeah, Mungu amweke.
Mungu akuweke na hongera sana.
Yeah. Yeah, Lilian Kimaro, Mungu akuweke. I love you, love you, te quiero mucho. Mwah.
We love you so much.
So much. Yes, na nikwambie kati ya watu ambao walikuwa wanawasaidia Lilian ndo kuna wengine pia walikuwa wanamsaidia. Yaani nimekuja kujifunza kwenye kusaidia watu. Saa nyingine kumbe unaposaidia mwenzako pale ndipo unapojisaidia. Yaani saa nyingine hujui unayemsaidia ndo anayekutoa huko ambapo ulipo. Yaani kwamba labda ulikuwa unabanwa labda na kitu fulani. Unataka umejaribu kumsaidia yule, alafu kumbe yule ndo ana ile solution ya hiyo kitu. Ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nijifunza kwamba kumsaidia mtu pia sio kwamba unamsaidia yeye, pia saa nyingine unajisaidia wewe mwenyewe.
True.
So yeah, that is Lilian Kimaro. She's tough. Ogopa sana watu kama hao. Kila mtu mama anamuita mama, ana watu watoto, mom, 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 naambia madam, una watoto wangapi wewe nawe kila siku mama, mama. Leo umeona sasa kwa mimi so special. Watu tunaoneana wivu.
Watu mnaona
Kila mtu my daughter, my son, my daughter, my son, my son, my daughter.
vipi?
Yaani ule maisha yakimshinda. Watoto wanao hivi.
Kibao.
Sana.
Yeah.
Yeah, she's a mother.
She's a mother.
Unajiita mama afu hujui kusaidia mtu.
Ah, so
Unajiita mama afu hujawahi kumtoa mtu kwenye sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. You are not a mother, you're just a clown.
yeah. True.
You cannot call yourself a mother. Alafu unakaa eti unaona mtoto wa mwenzako ana shida pale unashindwa kumsaidia for the sake of kwamba mimi sisaidiwa na wake wenzangu. If you're really a woman, help your fellow woman.
Kabisa.
Maana kumsaidia mwanamke mwenzako sio kazi rahisi. Si tuna vitu, tuna roho mbaya.
Yeah.
Tuna roho za kwa nini? Naweza nikakuibia hata mme. Unajua Lilian mimi kwanza alikuwa ananiekaga karibu na yani akiwa na mme wake